Welcome, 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 welcome. Maze, thank you for always continued supporting this channel. Bila wewe ambayo unanitazama, hii channel haiwezi kuwa mbali. Kama kawaida niko hapa na ZP. ZP. Ijue tu hivyo, kama hujawatch zile video zingine huko, nenda ka watch, utajua the full name of ZP, au sio?
Ni kweli.
Habari ya leo lakini?
Poa kabisa.
Uko poa?
Kabisa, labda zako.
Yeah, mimi niko sambamba. Labda watazamaji.
Labda watazamaji.
Unajua kama video iko sawa, tafadhali kama kuna swali ambalo ungependa kuuliza kuhusiana na zile video ambazo tunazungumzia, tafadhali weka hapo kwa comment, alafu nitachukua hiyo comment ninaifanya kukuwa content. Nitakuwa ninakujibu through content, ama vipi? Si ni hivyo?
Ni kweli.
Yeah. So leo tuko na ile kitu ambayo inaitwa ni nini ambayo ninafaa nitajuaje uko kwa hali ya kutaka kupigwa kuni, ama utajuaje ninataka kupigana kuni, ama nitakuweka vipi kwa ile mood ndiposa uweze kutaka hiyo kitu, sio?
Yaani ile mood ya kuhitaji Mr. Nyaberi.
Sasa my sister, eh? Unajua watu wengi, Huwa tunakujanga tu katu, tunakujanga tu, unajua saa zingine mimi naweza kuja, unajua kwa mimi ni bora isimame, eh? Nikikuona, unajua saa zingine mimi naweza toka huko ninapata mama amelalisha makalio hapo, ninasema we, hii kitu lazima, hii kitu lazima nitandike.
Hii kitu lazima nitandike leo.
Sasa na unajua labda yeye hayuko in that mood, yeye anajua tu ni kulala kawaida. So unajua wanawake watu tunasema mtu kama kuna boyfriend yake ama kuna bwana yake, si vizuri mwanamke kulala na nguo na si vizuri mwanaume kulala na nguo. Hata kama unalala na nguo inakuwa ni ile iko free, si ndio? Sasa unajua kuna zile nguo zenye mwanamke anaweza kuwa amevaa inakaa inaitwa night dress, ambayo inatoa shape vizuri, sio? Sasa huyu mwanamke amelala pale, mimi nimetoka huko, hii kitu hii imeiva hivi, lazima nikule kitu. Sasa unajua na yeye hayuko in that mood, unaona? Ama mwanamke ako in that mood na anaona mimi nimekaa tu pale. Sasa unajua unaweza niangalie hivi na wewe kwa akili yako umeshaanza kuchemka na mimi siko pale. Tutafanya itakuwaje kuwaje ndiposa nikuweke kwa ile mood ama uniweke kwa ile mood ndiposa tuweze kupigana kuni, yani tukue tumeelewana.
Kukua njia moja.
Yes, tukue tuko in the same road.
Kitu ya kwanza, unajua sex ama love making is an individual thing.
Yes.
Yes. Kwa sababu vile umesema mood, utapata mimi nataka nahitaji yako kwa kitu, wewe hapo hauna mood zako. Kitu ya kwanza, kama sisi wanawake we are intelligent. God gave us the sixth sense which is working more powerful than the five. Kama mwanamke unahitaji Mr. Nyaberi asalimie Kerubo, first angalia vile mtu wako anakuja, amekuja na mood gani.
Yes.
Unajua mostly tunasema mood ama kile kiko kwa akili kwa wale watu wako kwa laini yangu ya ile hustle side, ukiangalia tu mtu unapika, unajua kuna problem na kuna happiness, kuna sadness, kuna mkorogano wa akili.
Yeah.
Sasa kukuja pale, mimi pale nyumbani ZP nataka Kerubo aongee na Nyaberi. Kishafika pale mimi naona mzee wangu ama boyfriend yangu ana ile raha. Kitu ya kwanza tamwacha tu apolee kidogo.
Yes.
Hapo nitaanza kudig ni nini. Alafu najua kuna wengine hawapendi kusema.
Yeah.
But kama mwanamke ni mwerevu, ni wewe unajua mume wako, na wewe mume wewe ndio unajua mke wako. Na wewe mke na mume, yani it doesn't mean that a married woman ama nini. Wewe unajua boyfriend wako ama girlfriend wako, mchumba wako. Ukikaa pale muongeleshe, maybe atakwambia shida yako, comfort that person au woman, mpe hug. Wengine kuna wale wanakomfortiwa hug, na ukimpe hug anasahau kila kitu.
Yeah.
Muongeleshe vizuri, kama ni mwanamume umeona hii mood iko chini kabisa na unataka Kerubo, unajua kenye mwanamke wako anahitaji. Unajua kenye mwanamke wako ukimfanyia na Atachemka.
Yeah.
Fanya ile ile kitu unajua atachemka hata kama alikuwa amekufa kabisa.
Amejam.
Amejam, atafufuka. Na we mwanamke unajua ni nini utamfanyia. Alafu kenye watu sahau, kuna wale watu wengine saa zile wako in their saddest mood.
Mood, yeah.
That is the most time they enjoy sex. Unajua hivyo? Na kuna wale watu when they are in their worst stressing challenges environment ama world, that is when kenye kitawatuliza ni sex.
So kudinyana ndio dawa ya stress, depression, kichwa kuuma, maumivu.
Sio wote, sio kwa wote. Alafu kuna vile sisi wale wengine nimesema, kwa hiyo side hustle tunafanyaga sio ya sex. Kuna wale wanaelewa kenye ninasema. Hata wewe Mr. Nice Nurse, Night Nurse unajua. Kuna wale ukiangalia yani the type of the body, it will lead you what this person wants.
Once, yeah.
Kama wale watu wako wakonde, wale kama wako na stress, usijaribu kuambia msee Nyaberi aende kusalimia Kerubo, utaweza umwa na meno,
Kwa nini?
kwa sababu those are the people who will get most inakuwa na affected na stress.
The slim ladies.
Unaona? The slim people. But ukiona wale watu sio kama mimi, mimi sio mnono. Wale wako na body Sijajitetea.
Mbona unajitetea mapema?
Kuna wale watu tunasema endomorphs, exomorphs, body types. Wale wako endomorphs, yani elephant size.
Ona. Hebu ukiongea vitu za ndani hivyo, jaribu kuweka nje. Juu hata pia mimi naenda nje.
Unaenda uelewi hiyo kitu.
Sielewi hiyo kitu.
Yani kama umesema, umeuliza kuwa wale watu inategemea, nimesema kuna wale watu wakati wako na challenges, wako mood yao ndio iko mbaya zaidi, wako na stress, wako na challenges, wanafikiria what we can do.
Endomorphs ni
They are those type of the people. Ukiwapea Mr. Nyaberi ama ukiwapatia Mrs. Kerubo, shida zao zinaisha.
Ni
Sio kuisha, lakini wanatulia.
zinapungua.
Kwa sababu saa zile hormones zimechemuka, kuna vile zinafika zina kutuliza.
Yes.
Ukishatoa hizo, Ukisha release, mwili inatuliza.
Ukisha release. Yeah.
Ndio nikasema kuna wale watu wako advantaged, but sometimes it is good kujua mtu wako. Kama una deal na wale watu wakonde, jua wakati wako na hii mood problem, hakuna vile utamuentice Mr. Nyaberi aguze Kerubo.
So, ngoja, eh?
Yeah.
Dem mwembamba si wa kubembeleza na kuni.
Sio wa kubembeleza na kuni wakati amejam.
Amejam. Okay. Na huyu si mnono, si mslimu, hapa tunasemanga ni mslenda.
Hapo katikati na huko pale, au ni wa kubembeleza na kuni.
Na ule mnono pia ni wa kubembeleza na
Na kuni na kutuliza. Ndio ile unapata mtu anakuambia wakati mimi niko na stress, I eat a lot. So kuna hao watu kama yeye ako na ama kama wakati ako na stress ndio yeye ananona, huyo ni mtu wa kutuliza na kuni.
Yes.
Na kama yeye akiwa na stress akuli ana nini chochote, huyo sio mtu wa kutuliza na kuni.
Sasa hebu ngoja. Unajua sasa hapa inakuja this question. Ni kwa nini wanaume wanapenda wanawake wanono?
Sasa kila mtu ako na choice yake, si ndio?
Yes, kila mtu ako na choice yake.
Yeah, kila mtu ako na choice yangu.
Lakini this thing, hii kitu ya wanaume kupenda wanawake wanene, imefanya wanawake wameenda kufanya vitu artificial kwa mwili wao.
Ndio wakuwe na but sasa hata lakini hata ukikuwa na hiyo makalio, hiyo makalio hukuzaliwa nayo, hiyo ni artificial.
Ndio wakuwe na makalio, ndio wanaume wabaki hapo. Artificial.
Hakuna vile the artificial thing umeongeza kwa mwili ita change your personality.
Yeah.
Haiwezi change your personality. Personality ni ile umezaliwa nayo.
So, hebu nikuulize, kama mwanamke ako na alikuwa mslimu, alafu akafanya kitu artificial, eh?
Niulize.
Sasa akiwa aliongeza makalio, hii kuma yake itakuwa na joto jingi ama itakuwa baridi?
Sasa makalio na kuma zinakuja pamoja aje? Kila kitu iko saidi yake. Kuma iko katikati ya miguu pale ndani na ukuli nje vile unashika matako pale nje. Ili pale ndani unaingia. Joto iko na kuma iko na baridi, ina joto yake na matako iko na Baridi yake. Kwa sababu matako iko nje kama iko ndani.
Sasa hii ugonjwa ya wanaume kupenda makalio ni shida iko wapi?
Makalio mimi sijui ni wao wanajua, but I think ni supporting system, eh? Hata saa zile unakuwa pale unashika, unainua ama unaenda ile nini unacheka tena zinaongea. Sasa wewe ndio ungeniambia kwa nini mnapenda matako kubwa.
Hapana, wewe endelea.
Hizo matako ni supporting document. Na most of my people who talk to me about these slim people wanasema saa zingine sasa wana Mr.
Yeah.
Nyaberi nasalimia Kerubo, wanaumia na bones in between, wakiwa pale katikati kwa pelvic hapa kwa wanaumia kama anadunga hiyo sasa mifupa, so wanataka sponge, wale wanakuwa kama sponge.
Ah, sasa nasikia ni kama anadunga nini mifupa. Ah,
Alafu wengine wanakuambia wakishika mtu wakishika hivi wanasikia kweli wameshika.
ameshika moto.
Ni kama is the same as kuna yule anapenda matiti kubwa na kuna yule apendi sisi hatuna matiti.
Pendi zenye
Kila mtu ako na individual choice yake ile nini anapenda.
So it's not about ati makalio makubwa joto jingi.
Hapana.
It's about supporting system
It's the supporting system na vile wewe unataka.
na vile mimi ninataka.
Ewe unataka.
Ah, so
Kwa sababu hata ukiangalia hiyo anatomy iko pale nyuma na iko pale ndani.
wanawake msijistress sana, patie pressure
Mwanamke usijistress kutafuta matako, unajipatia pressure na magonjwa kwa mwili yako, because the moment unaanza kufanya hizo vitu, si utaweka tu na akijua ni artificial, kwa sababu hakuna vile matako artificial ita connect na akili, na uta change personality, utaongeza matako ikuwe, but your personality remains the same.
na akili. Very nice, very nice. So tumeelewana maneno ya moods na hii before tumalize, Utafanya vipi, eh? Tuseme kama mimi, eh? Unajua kuna wale wanawake, eh? Kuna wale wanawake tu wameoleka wako tu kwa nyumba, si ndio? Eh? Na mimi mwanaume ninafanya kazi nje. Sasa nimetoka kwa mjengo, nimechoka, nimefanya nini, alafu narudi pale kwa nyumba, huyu mwanamke ana ile moods. Lakini unajua saa zingine mwanaume anaweza kuwa amechoka ndio, lakini akili yake pale ndiye anaona inaweza mtuliza. Huyu mwanamke anaweza fanya nini? Juu kuna wale wenye wanakuanga wako nagging. Unajua kuna ile kitu ya kunag, turn off, turn off.
Kuna turning off,
Yeah? And the same and the vice versa.
the vice versa.
Yeah.
I believe, okay, to my research yenye nimefanya kidogo kupitia watu wengi wenye wanakuja wakiuliza the same question you are asking me today. Mostly mwanamke akinag kwa nyumba hayuko mbali na what is in between the house. Anaanza kunag na finance, anaanza kunag na vitu zingine, but maybe wakati alikuja kwako ya kwanza alikuwa anajua wewe ni mtu wa mjengo, nagging about money kwa issue.
Yeah.
Sasa mmeenda mbele vile household imeanza kuongezeka, shida imeanza kutokea. Most women wale unag, kama we mwanaume unaenda kazi, unajua kuna wengine tuko na mind mwanaume akitoka nje ameenda kupatana na mwanamke mwingine. Unaona kuna wengine wanakuja kutafuta pale waone kweli kama uko pale. Sasa zile mwanaume, wacha nikuibie siri leo, na nimeibia wengi na wengine wanakuja kuniambia asante. Ukiona mwanamke anakunag, anachapa watoto kwa nyumba, more especially yule anakufanana, yeye ndiye anagongwa zaidi.
Yeah. Ana communicate.
Baba, wacha is a communication hapo. Wacha kuwa maembe. Eh? Wacha kuwa viazi, wacha kuwa waru. Wacha kukaa hapo kwa nyumba watoto wasikie vile wewe unakuwa nagged. Toroka bedroom. Ukishatoroka bedroom, ukishafika pale ndani, kaa pale kwa ile kitanda yenu. Kisha pale tulia. Mama akisha kufuata pale ananag, funga ile mlango. Kama kanyumba kako ni kadogo kwa bedroom, have a radio in your bedroom. Kama mwanamke wako anapiga kelele, weka radio pale. Mwanamke akikunag wewe enda bedroom akufuate kwa bedroom akikunag. Akishafika pale, bwana, wacha Nyaberi afanye kazi. Alafu Nyaberi akishasalimia Kerubo, muulize mama, basi niambie kulikuwa na shida wapi?
Vita ilikuwa ni nini?
Vita ilikuwa nini? Uone kama atakwambia vita ilikuwa wapi.
So kwa ufupi, dawa ya yule mwanamke ananag ni piga kuni,
Nagging. Hata kama ni TDS per day. Unajua sex hainanga mchana usiku nini? Hata kama ni asubuhi, lunch time, jioni na saa 8 ya usiku.
pigwa kuni, lima mtu.
Piga kuni.
See you in my next video, wazee. Thanks for watching.
Bye.
I hope the message is home.
I hope it is home.
Subscribe, Press that notification bell, vitu zinakuja. Nimewaambia kumechemka. Mambo ni tamu. Kama kuna maswali hapo kwa comments, Na ninaamini tutakujibu kulingana na maswali yako.
Weka hapo chini.